Baadhi ya wanaume Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wataja chanzo cha kutojitokeza kwa wingi wakati wa kufanyiwa tohara kuwa ni kuogopa maumivu wanayoyapata baada ya kutahiriwa, hivyo waitaka serikali itafute njia mbadala ya kutoa huduma bila changamoto hiyo. Wakizungumza na Mwananchi Digital Mei 15 mwaka 2024, wamesema kuwa chanzo kikubwa sana ambacho kinawasababisha wao wanashindwa kwenda kwenye vituo vya afya, zahanati, hospitali kwa ajili ya kufanyiwa tohara ni kuogopa maumivu baada ya huduma ya kutahiriwa.
Kwa majina anaitwa Tumaini Barnabas Simoni. Kwa kweli maumivu wanaume tunayoyahisi baada ya tohara ni maumivu makali. Naona kama kungekuwa na namna nyingine ya kufanya ili mtu asiumie baada ya tohara ingependeza. Na ndio maana nahisi watu wengine wanaogopa kufanya tohara kwa sababu ya yale maumivu wanayoyahisi baada ya kufanya tohara. Maana ile siku ya kwanza haumii sana, lakini sasa usiku wa nanio kumkia kesho yake maumivu yanaongezeka zaidi.
Mimi naitwa John Filius au kwa kweli nilipata maumivu makali kwa sababu nilikuwa ni mtu mzima, na kwa sababu nilifanyiwa tohara nikiwa ni mtu mzima, hasa nilipata maumivu makali. Lakini yale maumivu kwa sababu nilipata elimu kabla ya kutahiriwa, nilijua baada ya maumivu haya hasa nitafarijika. Na baada ya kufanyiwa ile tohara niliendelea kuwa na maumivu yangu, lakini haikuchukua muda.
Naitwa Betson Mugisha, ni mkazi wa Manispaa ya Bukoba. Kimsingi tunaibukia kwenye tohara kwa maana ya kwamba kwa utamaduni wetu tangia hapo haya mambo tumeyafanya ukubwani. Kwa wale wenzetu wanafanya vyovyote vile, lakini unajua pia kuna dini ambazo tohara kwao ni lazima.
Rashidi Kambuga, mwenyekiti wa taasisi ya Amani Kwanza mkoa wa Kagera, amesema wanaume kuogopa maumivu ili asifanyiwe tohara basi atakuwa amekata tamaa ya maisha, kwa sababu sasa hivi mwanaume ambaye hajatahiriwa ni ngumu kupata hata mwanamke wa kuoa kwa sababu ya hofu ya kuonekana tofauti. Amesema vijana ni wakati wa kufanya usafi na ibada nzuri ya kutahiriwa, maana hata wakati wa kwenda kufanya vipimo na mwenza wako lazima mwanamke ajiridhishe kama pia wewe ni msafi.
Swala la kuogopa maumivu ni swala la kwamba wao wameshakata tamaa na dunia, kwa sababu hata sasa hivi hivi vya mwanaume ambaye hajatwaharika kuwa na tohara anakuwa na hofu hata ya kumtafuta binti wa kumuoa, kwa sababu binti sasa hivi mpaka wanasema twende tukapime kwanza, wanakwenda kupima afya zao. Sasa katika kupima wanajiangalia, je, uko salama? Akikuta bado hujafanya tohara anasema mimi mwenye staili ya namna ya soksi kuning'inia sina habari naye. Kwa hiyo mimi mambo ya tohara nayakubali kabisa, sio kwamba mimi nimetoharika kwa muda mrefu, lakini tohara ni kwa kila mtu inabidi afanye hivyo. Ni ibada kwa usafi, kwa mazingira ya aina yoyote yale, na unajiheshimu na unaheshimika kama umetoharika.
Evelyn Lugabandala ni muuguzi katika hospitali ya rufaa mkoa Bukoba, kitengo cha tohara kinga kwa wanaume na watoto wachanga. Kwenye mazungumzo na Mwananchi Digital amesema kati ya wanaume 10 wanaokutana nao wakati wa kutoa elimu, wanaume 6 hawakubaliani na swala la kufanyiwa tohara. Amesema changamoto kubwa inayosababisha mwitikio hafifu wa kufanyiwa tohara kwa wanaume kwa mkoa wa Kagera, walio wengi wanadai kuogopa maumivu na kujitokeza kwa uchache, hasa wale ambao wapo kwenye umri mkubwa wanaogopa sana.
Lakini ni wachache wanaoitikia. Na wateja wetu wengi tunaowafanyia tohara ni wale kuanzia miaka 15 na kuendelea, ingawa pia na hao wa chini ya miaka 14 na kuteremka tunawafanyia kwa malipo rasmi ambayo yamepangwa na kituo. Changamoto tunazozipata ni upungufu wa wateja ambao ni watu wazima, ambao mara nyingi wanakuja tu kwa kusuasua na kwa kubahatisha, na pia wengine wanakuja endapo anapokuwa na shida, ameonekana ya kwamba ana magonjwa ndipo anakuja kwenye tohara, lakini pia inakuwa imemsaidia kwa sababu akija kwenye tohara na tukakuta kwamba ana matatizo, tunamuelekeza katika eneo husika ili akaweze kupata matibabu. Lakini watu wazima bado ni changamoto kidogo, wanajitokeza kwa uchache sana mara nyingi.
Maumivu yanatokea wakati wa kuchoma sindano ya ganzi. Wakati wa kuchoma sindano ya ganzi lazima mteja atasikia maumivu. Lakini pia kwa sasa hivi tangu mwaka jana kuna njia nyingine ya kuvalisha pete ambayo imeanza katika hospitali ya Rufaa ya Bukoba pamoja na hospitali ya Rubya. Kwa hiyo pale hatuchomi sindano bali tunapaka dawa na kuvalisha pete kwa yule ambaye tunaweza tukampima na kuona ya kwamba tuna saizi yake ya kuvalisha. Kwa hiyo tunafanya tohara kwa njia hizo mbili, ya kuvalisha pete pamoja na ya kukata na kushona ambayo ni ya kuchoma sindano. Lakini pia wengi wanaipenda hiyo kwa sababu unapomfanyia tohara anakwenda tu mara moja, arudi tena mara mbili kwa ajili ya kufunguliwa kidonda au kuchunguzwa, alafu nakurudi siku ya saba. Huyu wa pete akifanyiwa tu siku hiyo anaondoka, atarudi tu kuvua pete na ataendelea na huduma nyingine.
Takwimu tulizozipata kutoka hospitali ya Rufaa ya mkoa Bukoba zimeonyesha wanaume 1,088 wamepatiwa huduma ya tohara kinga mwaka 2023, huku lengo lilikuwa ni kuwafikia wanaume 2,820 Manispaa ya Bukoba. Ananias J. Kalula, Mwananchi Digital, Kagera.